Mheshimiwa Festo Sanga, mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Kwanza naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chiweleza. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kutupa rais msikivu kutokana na kipindi ambacho kwa kweli Mheshimiwa Rais amepokea madaraka haya hakupokea kwa njia ya kawaida, kwa hiyo hakukuwa na maandalizi. Na nimshukuru pia kwa kuwa msikivu. Tumepita kwenye majungu mengi sana Mheshimiwa Spika. Kuna watu wameitwa genge sukuma humu, kuna watu wameitwa majina tofauti, kuna watu wamepewa makundi tofauti, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake. Yeye ameendelea kuchapa kazi na kuacha wapuuzi wanaounda makundi na kuchafua wenzao waendelee nayo na kazi zetu sisi za serikali ziweze kuendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilimwangalia sana Mheshimiwa Rais siku anaenda kwenye mkutano wa Chadema kule Kilimanjaro. Yaani nilikuwa najiuliza hii CCM yetu tunaenda kuitumbukiza wapi? Lakini baadaye nikaja kuona mtu mpaka kufika kwenye cheo cha rais, hujua amepita mambo mengi sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Watanzania wengi wana CCM kule vijijini hawakumuelewa rais. Lakini baadaye mimi nilivyokuja kutafakari, leo nataka niwaambie hivyo ndo maisha ya wanasiasa tunaishi. Kwamba Mheshimiwa Rais alivyoenda kuwasikiliza na kuzungumza nao na kula nao chakula, haya ndo maisha yetu sisi wanasiasa. Hata Watanzania mkituona tunazodoana humu na upinzani, tunatoka pale nje tunanunuliana chai. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, sikilizeni hoja, sikilizeni hoja za maendeleo kuliko kusikiliza mipasho ya kwenye majukwaa. Na Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano, ameenda kuwasikiliza, wamepiga cheers, lakini sisi huku tunapiga kazi. Kwa hiyo haya ndo maisha yetu sisi wanasiasa huwa tunaishi. Msije mkaona mkasikiliza maneno yetu huku juu wanasiasa, halafu mkaenda kuandamana na kuumizwa miguu. Sikilizeni hoja zinazotibu matatizo ya wananchi wetu huko vijijini. Mheshimiwa Spika, nazungumza swala la mkaguzi CAG. Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi ni mbunge huu miaka tunaenda wanane. Nimemwona Mheshimiwa Rais juzi alivyozungumza kwa ukali mpaka akatumia na kaneno ka kizungu, wale wenzangu kule akaelewa, akasema stupid. Ni kaneno kagumu sana, yani sidhani kama anavyosikiliza wabunge mnavyosema wale waone milango. Hakuna mtu anaweza kutoka kwenye mafuta kwa njia ya hiari nchi hii, hayupo. Mheshimiwa Spika, natoa mfano. Mheshimiwa mbunge Mwasi Kamani kwenye bunge lililopita, yeye ni mbunge, ni mjumbe wa Laki, alitoa mfano mzuri hapo, akasema kuna mkurugenzi ametoka Ilemela ana tuhuma ya wizi wa bilioni 11 ameletwa kwa Msukuma. Kwa miaka 22 sijawahi kupata hati chafu, nimo kwenye milioni 6. Kwamba mtu anaiba huku halafu nyie mnamhamisha mnampeleka halmashauri nyingine, huku anaendelea na uchunguzi, anachukua pesa zetu kugharimia kesi ya Ilemela. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, ngoma hii ikija humu, kama alivyosema mwenzangu Hamisi hapa, katika vitu Mheshimiwa Tulia tutakavyokukumbuka, hatutaki tena kupiga swaga, maana hizi swaga tumepiga mno, kila CAG tunaongea. Serikali mnatutengenezea uadui, bora malize wenyewe. Tunataja watu, watu hawachukuliwi hatua. Mtu anachukua kesi anaenda anapaki TAKUKURU. Hivi TAKUKURU unachunguza mtu CAG ya mwaka jana, halafu tena unakutwa na CAG ya mwaka huu. Jamani, kama huko TAKUKURU na kwenyewe kuna TAKUKURU, sina kwenyewe kuundiwe timu ya kuwachunguza eh? Shida iko wapi? Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tumejadili haya haya mwaka jana, tukataja watu. Kamati ya haki imeleta taarifa, imetaja halmashauri zaidi ya 9, halafu hao hao wamepata hati chafu. Mheshimiwa Rais amefika hatua ya kusema pumbavu. Sasa labda aje asome taarifa ya mwakani akiwa na kiboko mkononi, kama sisi bunge hatutachukua hatua ya kumsaidia. Mheshimiwa Spika, kama sheria zetu tulizitengeneza ni mbovu, hili bunge ndo bunge la wananchi wote. Hatuwezi kuwa tunamwona rais. Ina maana kama rais mwaka jana alisema atakayechezea pesa zangu, pesa za miradi, Ataitambua sura yangu halisi. Maana yake Mheshimiwa Spika, hawa waliochezea hizi pesa wamemvizia mama, wakachungulia dirishani wakaiona sura, sasa wamerudi kwa utaratibu mwingine. Haiwezekani. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Na kauli Mheshimiwa Rais mwaka jana, mnisikiliza vizuri, alisema jamani, kama mnakula kuleni kwa urefu wa kamba. Mheshimiwa Spika, hawa watu hawanunui kamba za katani, wananunua manati, likijari na tanuka. Lazima ili bunge, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza tuonyeshe mfano.
Haya, asante sana.
Haiwezekani. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Tunasubiri ngoma ije hapa Mheshimiwa Spika, tulale nao mbele.
Asante sana. Mheshimiwa Festo Sanga, mtoa hoja ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hoja hii ya kumpongeza Mheshimiwa.